Wafalme wa Pili mstari wa 8.
Aha.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji,
Mhm. Mhm.
yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Mhm. Mhm.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Mhm. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwenye hiyo nukta kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akampa fursa msaidizi wake kwamba niombe lolote nitakupa, na alikuwa ana uwezo wa kusema kwamba pokea. Ndio maana yule baba akajua Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Aha, endelea.
Kabla sijaondolewa kwako.
Aha.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Ndio. Aha. Sawa.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitapoondolewa kwako utalipata.
Mhm. Sawa. Mhm. Sawa.
La
La hukuniona.
ukuniona ulipate.
Aha.
Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, ukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Mhm.
Asimuone tena kabisa.
Mhm.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayalalua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Eliya aliondoka duniani akaenda mbinguni. Unabii ni lile vazi, maana katika maandiko aliambiwa ampake mafuta Elisha badala yake Eliya, maana unabii unachukuliwa kutoka kwake unapelekwa kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wa vazi, Elisha akawa nabii. Mungu ni mwema. Sasa twende kwenye Injili. Injili yaliyofanyika mbinguni yakaja hapa duniani, ujio wa Yesu Kristo. Angalia Injili ya Luka 1:26 mpaka 38. Naomba usome haraka haraka.
Luka 1
Luka 1:26 mpaka 38.
mstari wa 26.
Ndiyo?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Sawa. Sawa.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa safari ya Eliya kwenda mbinguni, yanayojiri duniani ni kurudi kwa Eliya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anarudi kivipi? Anarudi Eliya kama kuja kusawazisha njia zake, kuja kutengeneza njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata Maria alipokuwa anapewa ujumbe wa kumzaa Yesu alishangaa, inakuwaje mambo haya wakati mimi nangojea mchumba wa kibinadamu? Lakini ili yatimie yale ambayo Bwana anayakusudia kwako na kwangu, ili apate kanisa lake, ili wenye dhambi wapate kuelewa njia ya kupita, ilibidi lazima yafanyike hayo. Eliya arudi, na alirudi kwa njia ya kumtangulia Bwana. Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Sawa.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Aha.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Aha. Ndio. Ndio.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujalia juu yako
Mhm.
na nguvu Zake aliye juu zitakufunika kwa kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake.
Mungu ni mwema. Sasa tukaona Bwana anakuja, lakini sauti iliyo nyikani kutengeneza njia ya Bwana akawa ni nani? Yohana Mbatizaji ambaye ndiye Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kwa hiyo tunaona ujio wa Eliya sasa, ndio maana ya kusoma hiyo, ujio wa Eliya.
5:20. Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth.
Aha. Sawa. Sawa. Sawa.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Sawa.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Sawa.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ikimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba na manukato yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Akatokea.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia.
Sawa.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Sawa.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yohane.
Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dua ya Zakaria ya uzee, alikuwa anataka mtoto muda mrefu. Mama anataka uzee, anataka mtoto, lakini walikuwa ni wakongwe wote. Amen. Wakasikiwa na Bwana katika habari ya dua yao. Sasa kusikiwa na neema ikawaangukia, utukufu wa Mungu ikaingia ndani ya nyumba yao, akazaliwa mtu mwenye maana sana katika jamii ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Aha. Sawa. Sawa.
Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Aha. Simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kazi ya Eliya ya kuwafuata watu wa nabii wa Mungu Baali ilikuwa ni kukusanya watu kuwaleta kwa nani? Kwa Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa baada ya kufanya yale, wengine akawaua katika wale 7,000 ambao Bwana alikuwa anawahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kosa lile likamfanya aitwe mbinguni. Kwenda mbinguni yakafanyika yaliyofanyika. Tunasikia tena katika aya hiyo, utasikia hapo kwamba Eliya akarudi tena duniani kuja kusawazisha njia zake akapate kuokolewa. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Aha, twende
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
katika roho ya Eliya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa liko swali ambalo watu wanapenda kuwauliza watumishi wa Mungu. Katika Eliya na Yohana ni nani atakayeonekana mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yohana Mbatizaji katungwa mimba tayari, lakini anaambiwa ndiye Eliya. Maneno haya anayasema malaika wa Bwana, habari za mbinguni hizo, na ni Gabrieli huyu malaika asimamaye mbele za Bwana. Sasa Eliya alikuwepo mwili na roho, na Yohana Mbatizaji amekuwepo mwili na nini na mwili kasoro nini? Roho, kwa maana roho ilikuwa ya nani? Roho ilikuwa ya Eliya. Amen. Hili ndio fundisho ambalo tulikusudia kufundisha katika ibada hii, kwamba Eliya alikwisha kuja. Mungu anao uwezo wa kufanya lolote katika anaolitaka juu ya miili yetu, juu ya roho zetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Aha, twende.
Na nguvu zake ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili za wenye haki.
Aha. Sawa. Aha. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ukisoma hilo aya inakurudisha kwenye kosa la Eliya, akaja akaambiwa karudie tena. Sasa ilikuwa agano la kale, sasa yuko kwenye Injili. Ndio maana akaitwa nabii mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana aliishi katika temu mbili, akiwa nabii na akiwa na Mungu Mwenyezi.
Amen.
Maana kati ya nabii na mtume mkubwa ni nani? Mkubwa ni mtume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, naeleweka huko?
Ndio.
Aha. Kwa hiyo kosa la Eliya likaletea kurudishwa. Sijui alizungumza nini kule katika baraza ya Bwana, hata akafanywa sauti iliyoonekana, nenda katangulie kwa Bwana, kamtangulie Bwana. Sijui kamwambia nini. Sasa usije ukalalia ubavu wa Eliya. Ni kipindi cha kutubu na kuiamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kipindi cha kujihoji na kwenda katika usawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aha. Basi ilitosha hapo. Twende tena tukamwangalie Mathayo, Injili ya Mathayo 17:10-13. Bado tunakwenda kumalizia thibitisho hizi ambazo Eliya alikuja tena. Amen. Ili swali hili lisije likaulizwa, watu waone milango ya kufuata. Injili ya Mathayo 17:10 mpaka 13. Mistari minne tu hapo.
17:10 mpaka 13.
Mpaka 13. Inasemaje?
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Aha. Umeona swali hilo? Hili somo ni nyeti, unaweza ukaona la kawaida sana, lakini ndio dini, ndio imani. Amen. Matendo ya Mungu yamepita hapa. Wanamuuliza Bwana Yesu, imeandikwa kwamba imempasa Eliya kuja kwanza. Ehe, twende.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
Aha. Ehe. Aha.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja.
Aha. Aha. Rudia tena.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja. Sasa ujio wa Eliya, amekuja akaishi mara mbili, roho yake imefanya kazi ya Bwana mara mbili, akaitwa mtu wa haki, nabii wa Bwana, nabii mkuu, nabii mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ya neno. Sasa hili ni dhihirisho ambalo kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amesema mwenyewe kwamba Eliya alikwisha kuja. Twende tena Mathayo 26:47 mpaka 53, naomba haraka haraka. Mathayo 26:47 53.
47 mpaka 53. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja,
Ndio.
na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Aha. Sawa. Sawa.
Naye yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni.
Sawa.
Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi. Akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya uliolijia.
Aha. Rudia. Rafiki fata.
Rafiki uliolijia. Wakaenda wakamnyosha mkono,
Wakanyoosha mkono.
mikono yao wakamkamata Yesu.
Aha. Sawa, sawa.
Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaukata, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio.
Aha. Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pana mantiki ambayo yule mfalme alipotuma wale watu, Malko alikuwa ni miongoni mwa askari wa mfalme, lakini hukumu ilitoka kwa Petro, akakata sikio la Malko. Sasa tunaangalia ncha ya upanga. Eliya alikata watu kule vichwa akawaua. Ndiyo mantiki hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kama aliua kule kwa ncha ya upanga, Eliya anatakiwa naye aangamie kwa ncha gani? Ya upanga. Ndio mantiki hiyo, na ndio safari ya kurudi tena wapi? Duniani. Na ndio kilichomfanya aitwe wapi? Mbinguni, kwa sababu alifanya kosa, alifanya ambayo hakufanyaje, hakuagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweza kufanya yaliyo ya kwake. Sasa tunaona hapa askari wa mfalme kakatwa sikio na Petro. Yesu alisema maneno gani?
Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake,
Aha. Rudisha upanga wako mahali pake. Majawabu yanatoka kifo cha Eliya. Hapa alikuja kufa, alirudi ili aje kufa kwa sababu alifanya dhambi. Mungu ni mwaminifu, hawezi kusema uongo wala kumsamehe mtu. Kama umefanya kosa utahukumiwa katika kosa lako. Ndio hapa tulichofuata hapa, ndio hicho. Ehe, rudisha upanga wako alani. Akamwambiaje?
mahala pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Aha. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wote waushikao upanga wataangamia kwa ncha ya nini?
Upanga.
Ya upanga. Tunapata majawabu kwamba Eliya aliua na ni lazima akachinjwe pale. Ndio maana ya kwamba jina la Eliya ndiye Yohana Mbatizaji, au Yohana Mbatizaji ndiye Eliya. Sasa tunamjua kwa vigezo, tunamjua katika mantiki za kimungu, ndio tunaliona kwamba jambo hili ni mtu mmoja, sio wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akaja kuuawa. Angalia sasa Marko 6:21-29.
Hata ilipotokea siku ya kufa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake.
Aha. Aha. Rudia tena bwana.
Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya.
Aha. Sawa. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na birthday ya mfalme Herode. Hiyo birthday ya mfalme Herode ililetea furaha kubwa kwa sababu aliandaa chakula kwa majemedari, kwa maakida, akaandaa chakula mbele ya mke wake Herodia. Bwana Yesu asifiwe sana, ili moyo wake upate kufurahi. Hii ilikuwa ni sababu sasa ya Yohana Mbatizaji ambaye ni Eliya kwenda kuchinjwa, kwa maana ule upanga aliokuwa ameangamiza watu wa Baali, Bwana damu ile aliitaka kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana aliidai damu ile kwa Eliya. Hapa ndiyo sosi yake sasa. Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
Ndio.
Mfalme akawaambia yule kijana, niombeni lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu.
Ndio.
Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini?
Aha. Mama, niombe nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kulikuwa na sosi pale. Kulikuwa na haki. Eliya ambaye ndio Yohana Mbatizaji aliona jambo baya kwa mfalme Herode, kwamba Herode alimchukua mke wa ndugu yake akawa mke wake. Lile neno akaenda akamwambia mfalme Herode, umefanya kosa, rudisha mke wa mwenyewe. Haiswi namna hiyo, jambo sio zuri hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Herode akawa halikukaa moyoni, lakini mama akaona atakosa kula chapati pale za mayai, anamtilia kitumbua chake mchanga. Alimchukia sana Eliya ambaye ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiasi cha kusema yule angekuwa na uwezo angemuua, lakini siku ilifika Yohana akaingia mkononi kwa Herodia. Ile kauli ya kuchinjwa ilitoka kwa nani? Kwa yule mama ambaye amekwenda kufanya haramu kwa yule mfalme Herode pale. Alikuwa anahalalisha mambo ambayo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa kwa mume ambaye sio wa kwake kikamponza mtu wa haki. Sasa kwa ajili ya haki Eliya akafanyaje? Akauawa. Na ndiyo ilikuwa inatakiwa ufie haki ya Mwenyezi Mungu, sio unafia vitu vya kishenzi, vitu vinavyofanya wewe unaonekana sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natakiwa uangaliwe hivyo. Mungu anaangalia hivyo. Kwa nini umeuawa? Kwa sababu yangu. Kwa nini umeteswa? Kwa sababu yangu. Kwa nini umekosa kula? Kwa sababu yangu. Hili ndilo neno ambalo Mungu analiangalia kwa wanaomcha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Haya ndiyo yaliyojiri katika nyumba ya Herode. Endelea.
Naye akasema, Kichwa cha Yohane Mbatizaji.
Mama akamwambia akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Binti akaenda akamwambia, baba, zawadi uliojiapiza hapa, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alifanyaje mfalme?
Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kikombe kichwa cha Yohane Mbatizaji.
Aha. Rudia, katika kombe, sio kikombe.
Katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji.
Aha. Sawa.
Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia.
Aha. Aha. Sawa.
Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini.
Mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ndio ainisho la safari ya Yohana Mbatizaji kuitwa mbinguni, yani Eliya kuitwa mbinguni kwa sababu aliua, na ilimpasa lazima aje kufa kwanza, halafu ndio akawe mtakatifu kule katika wale miongoni ambao wanakaa katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaja akachinjwa kama alivyowachinja manabii wa Baali, maana Bwana alikuwa anawahitaji wale wamtumikie, na yeye akatumwa na Mungu kuja duniani kwa ajili ya kuja kukusanya watu kuwaleta kwa Bwana. Unaona kazi hiyo inafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejifunza hilo ili tupate kujua kwamba unaweza ukafa ukaenda mbinguni na ukaamriwa kurudi tena. Sio lazima uwe na nywele fupi kama mimi. Unaweza ukawa na nywele kama mzungu, kama muhindi, ukafanana na mataifa, lakini ndani ya nani? Kazi ya Bwana. Ndio maana ya Mungu ni roho, nao wanaomwabudu inabidi wamwabudu katika na roho na kweli. Nao wanaomwamini, nao wanaokubali lazima wakubali katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio yuko hivyo, lazima ukubali kwamba yeye ni roho na anafanya kazi na nini? Na roho. Sasa mwili mmoja na wa Yohana Mbatizaji na mwili mmoja wa Eliya una roho ngapi? Moja. Tutamuona nani mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Tutamuona Eliya, sio Yohana Mbatizaji. Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana katika kunisikiliza. Mungu awabariki sana katika neno hili ambalo lilikuwa ni kiu la kujua kwamba hii itakuwaje kati ya Eliya na Yohana Mbatizaji na Eliya. Wangapi hawa? Si wawili? Majawabu ni mmoja, naye ni Eliya. Kwa hiyo naamini kabisa katika sala zako Mungu anaweza kukugeuza leo ukawa mwingine. Mungu akasimama na wewe ukawa mwingine. Mungu akakuelekeza mahali panapofaa, ukaenda ukafanya vitu vizuri ambavyo Bwana amekuambia ukafanye hivyo, akakugeuza kuwa mwingine. Bwana akakutumia siku zako zote za maisha yako. Bwana akasema na tabu zako, Bwana akasema na yale yote yanayokuandama na maanguko yako yote, Bwana akayainua. Lakini usije ukatumia upanga, maana hilo atalidai kwako, damu hiyo ataidai kwako. Mungu awabariki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.